Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni uchumi wa paa pato la kuwa mapinduzi Zanzibar, Mwinyi ajivunia amani ustawi wa wananchi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mawaziri kuhojiwa na wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Chalamila akerwa uchafu soko la feri aonya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Ulega atangaza neema kusini, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika serikali kusaidia walimu kujaza nafasi 14,648, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Samia atoa vibali vya ajira 155,008 miaka 4, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Askofu Malasusa agoswa mageuzi mashirika ya umma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Mume mke mbaroni tuhuma za wizi wa mtoto miezi 11, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yanadi miradi nishati jadidifu UAE, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele 201,707 vitani kuwania ajira 14,648 za ualimu. Serikali yatangaza mchakato wa usajili na njia zitakazotumika ili kuwafikia wote walioomba ajira. Waziri aonya utapeli, hakuna ubabaishaji. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nukuu ya Waziri George Simbachawene inasema walioomba ajira ni watu 201,707. Utaona idadi ilivyo kubwa ya watu wanaohitaji kujaza nafasi hii, lakini uhitaji wetu kwa sasa ni huo. Niwaambie tu wasikubali kutapeliwa kwa sababu mchakato upo wazi. Mwananchi limeandika hatua kwa hatua maendeleo Zanzibar baada ya mapinduzi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi azungumzia kazi kubwa ya maendeleo inayofanywa na serikali baada ya mapinduzi, agusia demokrasia, ukuaji wa uchumi na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, asisitiza kudumishwa misingi ya amani na umoja. Habari kamili ni katika ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 23, hili likiwa ni toleo maalum. Nukuu ya Dr. Hussein Mwinyi anasema serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani miaka 4 iliyopita imefanya juhudi za kuendeleza mafanikio yaliyopatikana na kuhakikisha Zanzibar inazidi kupiga hatua. Gazeti hili limeandika uhuru usiri ndio siri ya mafanikio ya ndoa. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Ndoa ni muungano mtakatifu unaopaswa kuwa uhuru na usiotegemea au kuingiliwa na watu wengine. Wakati wa kuapishwa waliokula kiapo ni wawili tu na si 200. Gazeti limeandika nguvu ya vikoba kwa wanawake kwenye kuzibeba familia zao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Serikali ya mwaga fedha miradi ya barabara kusini, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele, pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika ripoti maalum, utapishaji maji vyoo unavyoweka rehani maisha ya wananchi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Neema ya Rais Samia yanukia mikoa ya kusini. Wiki ya presha kupanda kushuka Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika TLS yaingilia kati sakata la kukamatwa kwa Dr. Slaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Walimu 201,107 kufanyiwa usaili kujaza nafasi za wazi 14,000. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijue homa ya ini na madhara yake kiafya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nipashe michezo limeandika Lewandowski Baka inatakiwa ijiboreshe. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga ni zaidi ya vita CAF. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Mzalendo lenyewe limeandika miaka 61 mapinduzi matukufu, uchumi Zanzibar wapaa. Hadi kufikia Septemba mwaka 2024 uchumi umekuwa kwa asilimia 7.5. Pato la taifa kwa bei za soko nalo limeongezeka kufikia thamani ya shilingi trilioni 6.4 mwaka 2023 kutoka trilioni 4.78 mwaka 2021, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 26. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wadau wafichua manufaa mkutano wa kimataifa nishati, habari katika ukurasa wa 20. Ratiba ya mtoto kulala mchana huimarisha ubongo, habari katika ukurasa wa 11. Rais Dr. Mwinyi atangaza neema kwa wakandarasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Ulega, serikali imetenga bilioni 114 kukarabati barabara za kusini, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika uzalendo wa Karume unahitajika hata sasa kwenye ujenzi wa nchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi miaka 61 mafanikio makubwa, habari katika ukurasa wa pili. Kuongoza maadhimisho ya mapinduzi Gamboni leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Miaka 61 ya mapinduzi, miradi ya kimkakati ilivyoakisi dhamira ya mapinduzi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Toleo maalum la miaka 61 ya mapinduzi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Rais Samia azidi kuifungua mikoa ya kusini. Waziri Ulega aeleza neema ya kuimarisha miundombinu ya barabara, bilioni 114 kutumika kukarabati barabara na kuweka taa, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko, serikali itaendelea kuboresha huduma za uhamiaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kazungu aipaisha Tanzania miradi ya nishati jadidifu UAE, habari katika ukurasa wa 3. CMSA yatoa wito kwa benki kutumia fursa soko la mitaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Judgment Day. Habari picha inamuonesha Stephane Aziz Ki Jenjazawa. Gazeti hili likiandika 19 gusa achia idadi ya mabao iliyofunga Yanga ya kocha Ramovic katika mechi 5 zilizopita. Msimamo wa kundi A ambalo Yanga yupo Al Hilal na alama 10, MC Alger na alama 8 katika nafasi ya pili, Yanga ya tatu na alama 4, wakati Mazembe wana alama 2 katika nafasi ya 4. 40 ubaya ubwela, jumla ya mabao yote iliyofunga Simba chini ya kocha Fadlu katika mechi za mashindano msimu huu. Msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, Constantine ya kwanza na alama 9, Simba ya pili na alama 9, ya tatu ni Bravos na alama 6, wakati Sfaxien ana alama 0. Simba watashuka dimbani hii leo dhidi ya Bravos, wakati Yanga watakuwa na kibarua dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Gazeti hili limeendelea kwa kuandika hesabu zitaamua, Yanga kuungana na Al Hilal kucheza robo fainali kama akishinda mechi 2 na kuipiku MC Alger. Lakini pia gazeti hili limeandika winga mpya, winga mpya pewa miwili, Ngoma akirudi tu ana saini. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. FA Cup raundi ya tatu ni Arsenal dhidi ya Manchester United leo saa 12 jioni. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Super Cup leo ni Real Madrid na Barcelona, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. King Abdullah Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Ramovic aitega Al Hilal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba hesabu zimetimia Angola, Mwinyi asifu kombe la Mapinduzi, Billnass kutoa wimbo na Diamond, habari katika ukurasa wa 23. Rasmi Moyo za rejea Everton, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania siku hii ya leo. Asante na kwaheri kwa sasa.
Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.